Ambao umejionyesha siku ya leo.
Mwamba wenye
Mbawe imara kwako nitajificha,
maji hayo na damu yaliyotoka humu ni safi, unifanya
kwa
kazi zote pia sitimizi sheria nijapo fanya bidii nikilia haya ishi niwe wa kuokoa naja msalabani nilitubu nani mnyonge chafu nioshe nioshe nikungoja nakwenda nipaapo na kukuona roho yangu rahani
na kwenda kaburini.
japo chini nakwenda kaburini paapo na kukuona roho yangu iwe rahani rahani
Katika Waebrania 1:5 kuanzia 16 hadi 18 kuna maneno matatu. Kwanza tumeambiwa tufurahi siku zote, na pili tumeambiwa tuombe bila kukoma, na tatu tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Basi tushukuru sasa. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ndiye mwanzo na asili yetu. Tumetoka kwako na kwako tutarudi. Asante kwa kutuambia ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Katika nyakati za furaha tukushukuru wewe, katika nyakati za huzuni pia tukushukuru wewe. Tunaungana pamoja tulioko mahali hapa kusema asante kwa maisha ya ndugu Emmanuel, vile ambavyo alivyogusa maisha yetu. Baba, tunasema asante na jina lako lihimidiwe. Tunaomba hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi tuketi.
Kwa pamoja tutakwenda kuimba wimbo kutoka katika kitabu cha Tenzi Baada ya wimbo tutasikiliza mahubiri mafupi. Kwanza tutaimba wimbo 121. Wimbo nambari 21, Liko Lango Moja Wazi.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote watapata ndiye wote waingie lango, lango, lango la mbinguni, lango ndiye, lango ndiye, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni. Yesu ndiye hata sasa kwa wakubwa, tajiri, lango ndiye wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la ni lango kila mtu hana machozi tena. Lango ndiye, lango ndiye, wote waingie, waingie kwake. Lango, lango la mbinguni tukipita tutatua tuliochukua, chukua, tutavikwa. Lango ndiye Yesu, wote waingie, waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni. Ima ndugu, lango halijafungwa, likifungwa, likifungwa, halitafunguliwa. Lango ndiye, lango ndiye, wote waingie, wote waingie.
Luis Lopez atakwenda kutupa neno la Mungu kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kwa kusimama mbele zenu. Tunajua leo siku ya leo ni siku ngumu sana kwa wananchi ama watu wengi kutoka nchi ya Tanzania, lakini pia kwa viongozi wa serikali na viongozi wa dini na haswa kwa familia ya Emmanuel mpenda wetu Mathias Matebe. Kwa kweli siku kama siku ya leo hakuna mtu yupo tayari ya kusimama imara isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Ningependa kuwasalimia wageni wote ambao wameona ni muhimu kuwa pamoja na familia na mpenda wetu mrehemu Emmanuel. Ningependa pia kutambua na kuwashukuru viongozi wa serikali ambao wametumia muda wao kwa ajili ya kufika katika tukio hili. Asante sana kwa ndugu na marafiki za familia ambao waliweza kufika, lakini pia watumishi wa Mungu ambao wamekuwa pamoja na familia Matebe, Mathias Matebe tangu siku ya Jumapili. Lakini pia ningependa kutoa pole kwa masikitiko sana kwa mchungaji wangu, Mchungaji Christopher, na undugu katika imani na undugu katika maisha Thomas, pamoja na familia yao wote kwa ujumla. Kweli mimi tangu nilipoingia huku nchi ya Tanzania nimewahi kujifunza mambo mengi. Kwa jina, kama aliposema Mchungaji Ima, ninaitwa Luis Lopez. Nimefika hapa Tanzania tangu 2017 na kwa neema za Mungu tu mpaka leo nimepata kibali pachoni ya Mungu ya kufanya huduma na kuwasaidia kwa sehemu kanisa la Tanzania. Kwa hiyo na washukuru sana kwa sababu mimi leo ni mgeni mbele zenu, lakini mimi naisikia kama familia na wapenda hawa ambao leo wanapitia katika changamoto kubwa. Mkazo ya mahubiri ama mafundisho mafupi ya siku ya leo inasema hivi: mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Mtu atatoa nini? Yaani wewe ama mimi unayo mkononi nini unaweza kutoa badala ya nafsi yako? Mathayo matakatifu mlango wa 16 mstari 24 inasema, maandiko yanasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. 25 inasema, kwa kuwa mtu atakayekiokoa nafsi yake, maandiko yanasema
LC Waikiki Black November Sale imeanza. Pata nguo bora na za kipekee kwa punguzo la asilimia 50, t-shirts kuanzia shilingi 12,000, suruali kuanzia shilingi 22,000 na Nguo za watoto kuanzia shilingi 9,000. Unakosaje Black November Sale? Tunapatikana Mlimani City, Aura Mall, Mwenge stendi mpya ya mabasi pamoja na Morocco Square.
Badala ya nafsi yake? Hii ndio swali leo linakuja kwako. Haijalishi umekaa wapi, haijalishi unavaa nguo ya aina gani, haijalishi kama wewe ni ndugu ama familia ama mtazamaji. Hii swali leo linakuja kwako moja kwa moja. Swali ambayo inasema wewe utatoa nini badala ya nafsi yako? Naomba niombe Mungu atusaidie katika mafundisho ya leo. Mungu Baba, tunajikabidhi mkononi mwako. Sisi hatuwezi katika kipindi kama hicho ambacho tunachopitia, ni ngumu sana, lakini katika neno lako tunaweza kupata tumaini, tunaweza kupata imani ya ukweli, tunaweza kupata msingi imani katika maisha ya kiroho. Naomba tusaidie tuweze kuelewa na neno lako. Tazama Mungu, umati wa watu umekuja leo, ndio wamekuja kwa kushiriki katika msiba, kwa kuwa pamoja na familia ya Mathias Matebe, ndio, lakini bado kuna nafasi ya kipekee. Kumbe mtu katika pole wake anaweza kupata baraka kubwa.